Kabla ya adhan inshallah itaadhiniwa, kisha tutasali mubashara, ma fihi mushkil insha Allah. Ni kwamba biidhnillah azza wa jalla alkarim, wiki inayokuja insha Allah taala tutakuwa na ugeni mkubwa tu wa mashaikhi, kuanzia mashaikhi wa hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia mashaikhi ambao wanatokea mikoa ya kusini wakiwa chini ya uongozi wa shekhe wetu na kipenzi chetu Nuruddin Siminda hafidhahu Allah taala wafaqahu Allah azza wa jalla limardati. Tutakuwa yani huu ugeni tutakuwa nao kuanzia siku ya Jumanne mpaka siku ya Jumatano. Siku ya Jumanne tunaishi nao Jumanne, na siku ya Jumatano tunaendelea nao, kisha Alhamisi kutakuwa na ratiba nyingine. Sasa hiyo siku ya Jumatano watakuwa wamechoka, sababu siku ya Jumanne watakuwa wamechoka, sababu ndio siku ambayo wanafika. Na ama siku ya Jumatano tutakuwa na muhadhara wa kielimu kupitia kitabu Ar-Raddu ala man ittaba ghairi al-madhahib al-arba'a lilhafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala wa barakatuh. Hichi ni kitabu ambacho kitafundisha kuanzia saa 8:30 mpaka saa 3 au mpaka ila masha Allah, yani mpaka kitabu kifanyeje, kiishe. Kitabu ambacho kinahusiana na masala kumradi na kumrejesha mwenye kufuata madhehebu yasiyokuwa madhehebu manne. Sisi tumeelewana hapo? Mwenye kufuata kinyume na madhehebu mangapi? Manne, ambacho amekiandika Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu. Na kama nilivyosema kwamba msomeshaji wa kitabu hiki atakuwa ni shekhe wetu kipenzi Sheikh Nuruddin Siminda hafidhahu Allah ta'ala wafaqahu Allah azza wa jalla limardatihi. Atakisomesha hicho kitabu kwa huo muda, na biiznillah azza wa jalla tutajitahidi markaz al-Imam al-Muzani Shafi'i harasahu Allah ta'ala wa hafidha alqaimina alayhi, kwamba nuskha zitapatikana kwa alhadhiruna wote wote ambao watahudhuria katika huu muhadhara au hizi durus, kwa maana wote watapewa nuskha, na nuskha itapatikana hapa hapa markaz al-Imam al-Muzani, itagawiwa. Kwa hiyo biidhnillahi azza wa jalla kuanzia midi ya saa 8 kamili watu wanatakiwa wawe wameshafika hapa ndani ya markaz ili kuweza kila mmoja kuchukua nafasi yake na kuchukua nuskha yake, na ili aweze kustafidi, na watu waje na kalamu, faida insha Allah taala zitakuwa ni nyingi. Na katika hizi durus biidhnillahi azza wa jalla vile vile watahudhuria mashekhe wetu kama alivyosema shekhe wetu mlezi Abu Abdussalam Muhammad ibn Nasir ambaye ni maarufu Sheikh Mujahidi atakuwepo, na daktari atakuwepo, na wengineo katika mashekhe wengine ambao watakuja imma baadaye au mwanzoni watakuwepo, na vile vile imma watakuwa na taalikati katika muhadhara au watakuwa na maelekezo, lakini almuhim kwamba muhadhara pia utahudhuriwa na mashekhe wetu ambao wanatulea katika da'wa salafia, hii manhaj ambayo ni mubaraka. Kwa hiyo biidhnillahi azza wa jalla nisikithirishe maneno, khairul kalami ma qalla wa dal, kwamba huu ni ugeni na hii ni fadhila kwa sisi Markaz al-Muzani, kwamba wanapokuja wageni wakafikia kwetu wakatuachia mauidha, wakatuachia nasaha. Hii ni fadhila na ni minna ambayo inawezekana wengi wanaitamani lakini wakawa hawajaipata. Kwa hiyo hii ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, bil khusus kwa Markaz al-Imam al-Muzani wa bil umum kwa wakazi wote wa Dar es Salaam na viunga wake na viunga vyake.
Kwa hiyo tunawaalika wote ambao aimmatul masajid, maduati wote waje wachukue faida ambazo zitatoka kwa Sheikh wetu Sheikh Nuruddin kupitia huu mudhakira au kupitia hii risala ambayo ameiandika Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala, kwamba watu wote waje wastafidi ili faida iweze kupatikana kwa wingi. Kwa hiyo nasalullah azza wa jalla athabata wal qabul والتوفيق إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على عبد الله ورسوله Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.